Ah, umeitwa moja tuambie, ah bwana, si unajua mambo yenyewe niko sielewelewi. Kwa hiyo niko hapa. Kwa hiyo nilipofika pale tukapewa maoni nini, tukaambiwa sasa tupelekwe, tukapelekwa mpaka Bagamoyo. Kupelekwa Bagamoyo tukafundishwa fundishwa sanaa na Ticha Mkwabi, yule jamaa mmoja anaitwa Ticha Mkwabi.
Hicho chuo cha sanaa Bagamoyo mkaenda.
Ya, tukaambiwa tukaelekezwa maana sanaa comedy, maimu, sijui kuchekesha hivi tunasimama, hiyo stand up. Tumekaa tukaambiwa sasa mkitoka hapa wiki ijayo mje na kituko cha mtaani. Umeelewa? Cha mtaani. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Falipa Mapupa, nilikuwa naye nakaa naye huku huku Mbagala, ndo tukaonana huko. Sasa wakatuambia tutafute mchezo ambao una trend, yani kitu ambacho kilicho trend sasa tunakitungia comedy story, wewe mwenyewe kama wewe. Kwa hiyo wengi sana kipindi kile walivyotoka pale, kuna story sio kama utaikumbuka, ilikuwa kuna mtu aliombaga hela akaota manyoya kwenye gari, aliomba, ili trend sana hadi the comedy nao walikuwa wameipiga hiyo. Kwa hiyo kila mtu sasa ile story akawa ameipata, kuna mtu kaomba msaada akapewa hela, mkono wake ungeuta manyoya, kila mtu akaondoka nayo ile. Lakini mimi nilicheza na ile nanio pale pale tulivyokuwa tunafanya mazoezi, kuna nyimbo moja inaitwa acha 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 goli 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 acha acha hiyo hiyo, kama theater game. Mimi nilichukua ile nyimbo nikawa natafuta sasa nini, kwa sababu watu wengi watabezi hivyo vitu vya trending. Kwa hiyo mimi nilichokifanya siku ile ile nimetoka pale na content pale pale, nikawa nimefanya mwana mzee hivi anaenda shule ya msingi, amebeba ubuyu, visoda nini, na kile kinyimbo kile nimekistreet kidogo, nimeswitch kidogo, akiimbi vile nimeimba kukiharibu haribu hivi kama michezo michezo. Kwa hiyo mimi nilipotoka pale nilikuwa na yangu kibao, yaani nishajipanga. Sasa mwanangu nikamuuliza, wewe unafanya nini? Ah, mimi bwana sielewi, kanificha. Alijua mimi nitaiba idea yake. Kwa hiyo yeye kawaza vile vile na watu wengi walifanya vile vile. Karibia robo tatu nzima wamefanya hiyo. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana wengi kuwachanganua yani. So tulivyoenda tena hivyo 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 miezi 6 imepita mpaka fainali tulikuwa 10 bora pale. Ndo fainali sasa nikatoka mimi Kingwendu, jamaa anaitwa Shangazi na jamaa anaitwa Kombo, ndo akabaki wale 6 wale. Oya, ile siku ilikuwa mbaya kwangu kwa sababu wengi walinitamani niwepo, hadi wafanyakazi wa mule staff walini, na mimi nilikuwa na imani kwamba okay, hii ndo ajira, napata ajira nini, unajua zile. Ah, hii itaniboost fresh, hili jambo ambalo nimefanikiwa nini. He, finali ndo hivyo nimetoka. Tumepewa kisimu, tumepewa simu mwamvuli hivi nini vizawadi zawadi tena. Lakini nilikuwa na stress, na wanaita stress wa karibia wiki nzima. Yani stoki ndani. Napiga tu simu, maana simu ina vocha kama 50,000 afu haitoki. Ipo mule mule tunaongea, tuweka za kuongea tu. Zantel hiyo ngoma.
Kipindi hiyo.
Basi wale ngoma naondoka nayo tunaongea, wananifariji bwana usijali. Ila pale sasa bahati nzuri nilikutana na Evans Bukuku. Evans Bukuku ndo akaniambia, unajua stand up we mkali usijali, chukua business card. Ile business card nimeondoka nayo ndo kasema yule jamaa nitafuta, wewe Mungu anaamini nimtafute. So nikamtafuta ndo akanipa sasa hiyo idea ya stand up. Ndo hapo sasa mchezo ndo ulipoanza. Ndo nimefanya fanya, nikaenda Kenya, Mombasa, nikarudi. Nikafanya fanya ndo mpaka sasa hivi ya story.